Kwanza kabisa niwashukuru sana kwa kutuwezesha kufika siku hii ya leo kwenye Mbeya City Expo mwaka 2024.
Fire. Imesha backfire, yani hawana hapa, kuna mtu amehangaika. Ile siku ya majadiliano concept ya TCCIA.
Maonyesho hayo ambayo yatadumu kwa muda wa siku 8 kuanzia tarehe 23 hadi Mei 30 mwaka huu.
Managing trade Kwa
Kwa kweli kipekee kabisa niwapongeze sana waandaaji wa shughuli hii. Tuwapige makofi mengi sana TCCIA. Kweli mmeonyesha uzalendo wa hali ya juu. Kwanza kushiriki, lakini la pili kuonyesha bidhaa mbalimbali ambazo tumeziona hapa leo. Tumeona wenzetu wa bandari wapo, tumeona wenzetu wa OXC Gesi wapo, Vodacom wapo, na tumeyasikia mengi, na hata TBL pia wapo. Tumeyasikia mengi kutoka kwa washiriki hawa, hakika tunawashukuru sana. Lakini jambo lingine, ninajua maonyesho haya ni ya pili mkoani kwetu Mbeya, ambapo mwaka 2023 pia yalifanyika na ndipo ndio tulianza nayo kama sikosei. Huu ni ubunifu mkubwa sana wa TCCIA. Hakika uongozi wa TCCIA mkoa wa Mbeya hatuna cha kuwadai, imetimiza wajibu wenu, na nadhani ni uongozi imara kweli kweli. Mimi nimekaa kwenye mikoa saizi, huu mkoa wangu wa pili au wa tatu, nimeshuhudia viongozi makini, lakini Mbeya kwa kweli, Elix Chinga na timu yako unastahili. Ungekuwa kama wewe ni nyuki tungekupa maua, lakini wewe kwa kuwa ni mwanadamu tunakupa asali yako. Hongera sana ndugu yangu, ndugu zangu wote washiriki. Pia niwapongeze kwa kualika mabalozi mbalimbali kuja kushiriki hapa. Balozi wa Zambia nchini Tanzania, balozi kutoka nchi jirani za Malawi, Zambia na Zimbabwe, Burundi na DRC. Kwa kweli huu ni ubunifu wa hali ya juu. Unapoalika hao wenzetu, maana yake wanafika kujifunza na wanakwenda nao mwaka unaofuata watafanya vizuri zaidi, maana na wao wataweza kufika. Lakini niombe sasa nchi hizo wasije mabalozi tu, au ijayo waje na wao waje waonyeshe bidhaa zilizoko kwenye nchi yao, ili tuweze kutengeneza undugu wa karibu na kuboresha maonyesho haya yawe bora zaidi kuliko mwaka jana, na mwaka huu mwakani yawe bora zaidi, ili tuweze kuleta alama zaidi katika mkoa wetu wa Mbeya. Lakini pia nitumie fursa hii pia kuwakaribisha na kuomba kuzifanyia kazi fursa mbalimbali zilizoko kwenye mkoa wetu. Ikumbuke kwamba kwenye mkoa wetu tuna fursa nyingi. Tuna usafiri wa majini ambao ziwa Nyasa, lakini pia tuna usafiri wa anga ambao uwanja wa ndege wa Mbeya ulioko pale Songwe, na hivi sasa usafiri zipo za usiku na mchana. Ukweli ni kwamba usafiri umeimarishwa, na hivi karibuni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itakwenda kuweka mikakati mizito ya reli ya Tazara, ambayo sasa tunaweza tukasafirisha mizigo kutoka bandari ya Dar es Salaam na kuileta katika mikoa ya nyanda za juu kusini, lakini pia kupeleka nchi ya Zambia na Kongo kama kawaida. Lakini pia mmeona kuna fursa ya usafirishaji wa kopa ambayo wenzetu wa bandari sasa hivi wanasafirisha kopa, wanatumia sasa bandari ya Tanga. Maanake ni mabadiliko makubwa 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 ya kibiashara ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Na hii ni kutokana na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kufungua fursa za biashara ndani ya nchi ya Tanzania na nchi jirani na nchi za kimataifa. Kwa kweli rais wetu ni kweli pure diplomat na ni mtaalamu wa international economical trade ambaye anafanya kwa vitendo na sio kwa maneno. Tupige makofi mengi sana Mheshimiwa Rais wetu. Kwenye uchumi kuna kitu kinaitwa international trade and negotiation, lakini kuna kwenye uchumi pia kuna mambo ya foreign policy and diplomacy. Sasa ukiangalia kwenye foreign policy, siasa za nje na diplomasia, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amekidhi vigezo kwa 100%. Makofi mengi sana kwa rais wetu. Lakini ukienda kwenye international trade and negotiation, tumeshuhudia uwekezaji mkubwa wa bandari ya Dar es Salaam. Maana yake biashara inazidi kuimarika na sasa hivi bandari zote zinafanya kazi.
Nao sio wizara kwa maana ya engineer.
Ukiangalia bandari ya Tanga, bandari ya Mtwara, bandari ya Tanganyika kule Karema, ambapo muunganiko na Congo DRC upande wa Kalemie.
Walipita kwenye sasa wali sheria ya mwaka 95 waliongeza kutoka miaka 30 kwenda 50.
Lakini ukiangalia pia mahusiano yaliyoko na bandari ya Kigoma Pamoja na bandari ya Kasanga, bandari ya Kabwe, Rukwa, ni mabadiliko makubwa yanakwenda kutokea kwenye uchumi wa Tanzania.
Walikuwa wanaweka